Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Cup imetamatika mkondo wa pili na nimeishuhudia Young Africans ikitupwa nje kwenye hatua ya nusu fainali. Mandala, nilichokiona mimi pasina shaka na wewe umekiona hicho hicho.
Ndio. Tumejitahidi kadiri ya uwezo wetu kwa support Yanga.
Tumejitahidi
kadiri ya uwezo wetu. Tumewapa waganga, tumewapa mbinu, tumewapa kila njia. Ndugu zetu, fanyeni moja, mbili, tatu. Shida yetu sisi tukutane na nyinyi kwa sababu nyinyi mnatuita sisi si mai wenu. Kwa shida yetu tukutane. Tukawapa waganga, mmoja kutoka Kidugalo, si mmoja kutoka sijui Matombo huko juu huko, ndani ndani huko. Tumewapa bwana hao mbinu hii moja mbili tatu, wamefeli. Sasa sijui wamejitoa, sijui uwezo, sasa sielewi. Inaweza kama amejitoa au uwezo. Labda amezidiwa na Azam kwa sababu mimi naona comeback. Azam wanafunga wanachomoa. Azam wanafunga wanachomoa. La tatu wamefunga wameshindwa kuchomoa, kimeng'ang'ania.
Chomoa lakini kwa offside.
La tatu sio goli bwana, offside yeye kwa refa kazi yake nini? Sio goli. Wameshindwa kuchomoa. Umeelewa vizuri? Sasa kama wameshindwa kuchomoa, kweli sisi mashabiki wa Simba lengo letu tucheze na Yanga fainali. Lakini kwa kutolewa kwao sio sababu sisi kuificha furaha yetu. Umeelewa wewe mwandishi? Kweli tulikuwa tuna nia kucheza na Yanga fainali, lakini kutolewa kwa wao sio sababu sisi kuificha furaha yetu. Furaha yetu iko pale pale, tumefurahi. Na moja kwa moja hii inakuja kuonyesha jinsi gani sisi tunavyosema kila siku kwamba Yanga imedrop. Sasa hivi tunaenda kwenye vitendo ili uamini kwamba kweli Yanga imedrop msimu huu. Mpaka sasa hivi Yanga kapoteza vikombe vingapi? Viwili, kimoja wapi?
Wao wanasema ile bonanza.
Vikombe viwili ameshiriki viwili, washapoteza vikombe vingapi? Viwili, ambao msimu uliopita walibeba vikombe vyote. Pyu. Msimu huu washapoteza vikombe vingapi? Viwili. Tayari tochi inaonyesha kwamba Yanga imedrop. Leo hii Pacome kaja uwanjani, chupa imeamka na chai. Anatembea hivi Pacome uwanjani. Funga goli. Funga goli hivi, chupa imeamka na chai. Mimi binafsi naambia wana Yanga, msimu huu Simba anakuwa bingwa wa ligi kuu. Msimu huu Simba anakuwa bingwa wa FA. Hakuna timu ya kuizuia Simba. Unstoppable. Unstoppable. Simba Sports Club ndio timu pekee inaenda kuchukua vikombe vyote. Vyote. Tunabeba vikombe vyote. Simba anaenda kurudisha ufalme wake ambako upoteza misimu mingapi? Minne. Leo hii Simba anaenda kuonyesha ujeuri wake na tuna hasira, sio kurudisha tu ujeuri. Tuna hasira na ndio maana tumekuja kusajili wachezaji bora ambao wanaweza kutuletea sisi mafanikio. Nguzo tatu za Simba Sports Club zimesimama. Mohamed Dewji, Jayrutty, Betioyo wamesimama kwa ajili ya kuisimamisha Simba. Hakuna mtu kuzuia Simba. Simba is unstoppable. Unaelewa unstoppable? Wewe Kiingereza hujui. Hamna kitu.
Simba is
unstoppable, hujui wewe. Mashabiki wa Yanga wameisha darasa la kwanza, hajui chochote. Yaani kama kuna shabiki wa Yanga anaongeza Kiingereza, nakupa hela. Umefanya interview wote ama talo kwa Kiingereza hapa. Hamna kitu hajasoma. Na wewe hapo.
Bwana, dakika ya 70 Yaro Diaby anapata kadi nyekundu, lakini Young Africans wanashindwa kutanua makucha yao na kupata ushindi mbele ya Azam FC wakiwa pungufu ya mchezaji mmoja uwanjani. Ni Yanga imepungua kiwango na uwezo Ama ni ubora wa Florent Ibenge.
Yanga, ngoja. Yanga Leo Yanga imetia aibu na Diarra pia katia aibu. Aibu ya Yanga aliyoitia, wametolewa na timu ambayo ipo nusu. Wale wachezaji wapo nusu wamepungua hivi. Tena mchezaji aliyotoka ni muhimu. Aibu kubwa ambayo ameitengeneza. Aibu aliyoleta Diarra Tanzania toka dunia mpira uanzishwe mwaka 1205. Dunia mpira umeanzishwa mwaka 1205. Haijawahi kutokea aibu kutoka kama aliyoleta Diarra. Leo hii Diarra anafungwa goli, assist ya kichwa, goli la kichwa. Wewe hujaangalia? Assist kichwa, goli kichwa. Aibu ya dunia. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hii aibu sura zao sio atakuja kuziweka wapi? Sisi wana Simba msimu huu, mimi nakwambia nyinyi Chapesa na media nyingine. Tunaposemaga kila siku kwamba Simba tumejifunza kutokana na makosa, makosa ndio ambao Yanga wanayafanya. Umeelewa? Sisi msimu huu ni kupiga tu mtu yote anayokaa mbele yetu sisi. Na Yanga ametukimbia, ameogopa, ameona kabisa kuna chuma saba usoni. Yaani Yanga amechungulia, huyu basi sio mtu wa kawaida.
Wamechungulia zangu, sio mtu wa kawaida, tukimbie. Wametonyana hivi, tukimbie. Baka weka kati assist, weka assist. Baka weka assist. Baka weka assist hivi. Umeona? Mbio. Mbio, wamekimbia mbio.
Yanga wakimbia nyinyi.
Wamekimbia. Yanga amekimbia, ametukimbia. Na ingekuwa inawezekana mimi ningewaomba hata Coast wakacheze fainali na Azam. Siku acheze mshindi wa tatu na Yanga. Tuwaombe Coast. Kama itawezekana, Coast wakacheze na Azam fainali. Sisi tukacheze mshindi wa tatu na Yanga. Yaani wasitukimbie, tukutane nao.
Ina maana Young Africans baada ya kuwafunga mara 6 mfululizo msimu huu wanawakimbia nyie.
Nisikilize. Ni bora tukose kikombe. Bora tukose kikombe kuliko kuto kumfunga Yanga msimu huu. Yaani tumalize msimu kuto kumpiga goli 5 za ambayo ametufunga sisi. Ni aibu kwetu sisi. Tutaongea na Coastal Union wakacheza fainali na Azam, sisi tukacheza mshindi wa tatu na Yanga, tubadilishane yani. Wale ndio hivi, sisi turudi hivi. Sisi lengo letu ni moja tu, tumzalilishe msimu huu. Yaani lengo ni moja tu, tumzalilishe. Mioyo yetu sisi furahi. Tunajua ukimzalisha unafurahi, una enjoy.
Sasa mnataka kumdhalilisha kivipi hapa?
Tunapompiga chuma 7 tumemzalilisha. Chuma 7 na tumemzalilisha. Alafu sikiliza wewe. Mimi nilikwambia wewe hapo kaburi moja nilikwambia. Nilikupa mahesabu ya Yanga anakosaje ubingwa. Nilikwambia kwamba Yanga anacheza na Azam mara mbili. Azam haiwezi kukubali eti afungwe na Yanga mechi zote mbili. Hiko kitu hakiwezekani kwa sababu Azam ana quality ya Yanga. Umeelewa vizuri? Leo hii Simba tunaenda kuchukua ubingwa wa FA. Tuna enjoy tu wana Simba sasa hivi.
Lakini nimewauliza mashabiki wengi wa Young Africans na wengine wanasubutu mpaka kuweka ahadi, hamuwezi kuwafunga Azam FC.
Sikiliza, unapomuoji shabiki wa Yanga kuna kitu hakikisha, msachi mfukoni kwanza kama ana kiwembe. Msachi mfukoni shabiki wa Yanga. Cha pili, uwe na uhakika na akili zake ziko timamu, umchunguze vizuri, kwa sababu ndio mashabiki wa mpaka sasa hivi hawaeleweki, wana stress, mawazo yao sasa hivi wana mawazo mengi, wanawaza hawaamini macho yao. Huu ndio ukweli kwamba msimu huu sio msimu wao. Simba ndio anakuwa mabingwa kila idara, kila sehemu. NMB la kwetu sisi, kila sehemu tunachukua. Linaitwaje lile kombe lile? Ligi kuu. Kombe letu la ligi kuu. Haya, hilo hilo la kwetu tunachukua, ili hapa FA tunabeba sisi. Kule kombe ile target yetu nyingine Muungano tumechukua sisi Simba Sports, makombe yetu sisi ya kwetu sisi. Umeelewa bwana? Kwa hiyo sisi Simba Sports tumefurahi. Na kitu cha kukwambieni nyinyi, Simba ina wachezaji wenye quality kubwa. Unapomwangalia Lebase unamwangalia top, top player, yani mchezaji ambaye ana quality kubwa, ambaye mpaka sasa hivi hauwezi kumfanisha na mchezaji wote kutoka kwenye ardhi za Tanzania. Simba ina Mpanzu, Simba ina Chama. Ukiangalia kombe la dunia kule Marekani, mfano mechi ikichezwa, kabla mechi kuanza, muda home hapo, lile goli la Chama linapita kwenye zile screen zile Marekani, wale wazungu wote hey, hey, look look Chama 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 wa Marekani wale, hey look Chama Chama, lile goli linapita hivi, mchezaji wa dunia. Kwa sisi tumejaliwa msimu huu kwa furaha tu wana Simba. Tunafurahi goli la Chama, tunafurahi Muungano, tunafurahi Yanga kutolewa, tunafurahi kuchukua FA, tunafurahi kuchukua ligi kuu. Yaani nini, ni furaha tu tuna enjoy.
Nyie mnaamini ya kwamba Azam anakwenda kumsimamisha Young Africans visiwani Zanzibar?
Sasa leo Simba leo Yanga na Azam alofungwa nani? Kafungwa. Matokeo yale tuna copy na kupesti tunapeleka kule vile vile, yani. Tunafanya copy kupesti vile vile yani.
Na mwisho wewe kusikia Young Africans kafungwa mara mbili mfululizo ilikuwa lini?
Ndio huu mwaka huu ndio Yanga anafungwa mara mbili mfululizo. Si mara ya mwisho nataka. Huu ndio mara ya kwanza huu kufungwa mara mbili mfululizo. Simba tulifungwa na Azam mara mbili mfululizo. Yanga hamna tukio ambalo Simba atalifanya Yanga asifanye. Yanga naye atafanya hivyo hivyo naye mara mbili mfululizo kama sisi hapa. Sisi tumefurahi. Tunakualika kwenye furaha kijana wetu, tunakualika.
Shukrani sana.
Nashukuru.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.